Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tukiwa hapa katika wilaya hii ya Rufiji katika mkoa huu wa Pwani. Haya ni maeneo ya Ikwiriri, tukiwa tumesafiri kutoka Dar es Salaam, msafara mzima wa Kishki TV mpaka katika maeneo haya. Lengo letu ni lile lile kama ambavyo tufahamu, miezi miwili iliyopita katika wilaya hii ya Rufiji, dunia ilishuhudia, Tanzania ilishuhudia mafuriko makubwa yakiwakumba ndugu zetu. Walillahi alhamdu, tumeshuhudia wadau mbalimbali, Waislamu mbalimbali, wa Tanzania kwa ujumla walijitokeza kuungana na wale ambao walikutwa na maafa hayo kwa kuwapatia misaada mbalimbali. Wapo ambao wametoa vyakula, wapo ambao walitoa msaada wa magodoro na wapo pia ambao wametoa msaada wa mavazi. Nasi Kishki TV kupitia mdau wetu Sheikh Hamad Al-Harith, Mwenyezi Mungu ambariki popote pale alipo, tumeweza kuwaletea msaada wetu tukiungana na wenzetu wengine ambao tayari wametangulia kutoa msaada, lakini sisi tumekuja kivingine. Kama ambavyo tufahamu, miongoni mwa mambo ambayo yaliathiriwa sana katika mafuriko yale, wakulima wengi walipoteza mashamba yao. Tulishuhudia mazao mengi yakiwa yameenda na maji yakiharibika. Tukaona sasa tukawape mbegu, kwa sababu miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zimewakumba mpaka muda huu wakazi hawa wa maeneo haya wilaya hii ya Rufiji ni ukosefu wa chakula. Nasi tukaona sasa tuwaletee mbegu takriban kilo 1000, na tumefika hapa kwa ajili ya kukabidhi msaada huo kwa wahusika. Lakini hapa tulikuwa tukutane na mkuu wa wilaya, isivyo bahati mkuu wa wilaya amepata dharura ya kikazi, hivyo amemweka mwakilishi wake ambaye ni afisa tarafa wa tarafa ya Muhoro, Mr. Richard Jackson. Takwenda kuzungumza naye yeye na viongozi wengine. Usisahau pia wakulima wenyewe watasema nini baada ya kupata msaada huo.
Tunaishukuru sana taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kutupatia kiasi cha mbegu kiasi cha tani 1, ambapo mifuko iko 20 na mfuko mmoja una mifuko ya kilo mbili mbili, mifuko 25. Kwa hiyo tunaamini mbegu hizi zitakuwa ni msaada sana kwa wananchi wetu, lakini pia tunaendelea kusisitiza taasisi nyingine binafsi wakiguswa waje moja kwa moja kupitia taasisi ya Al-Hikma Foundation waweze kuja kutusaidia kutushika mkono wakazi wa wilaya ya Rufiji. Lakini hii ni juhudi kubwa iliyofanywa na serikali kwa maana ya mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya serikali na taasisi binafsi ikiwemo Al-Hikma Foundation kwa kuunga mkono juhudi za Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia na mbunge wetu wa jimbo la wilaya ya Rufiji ambaye pia naye alianza kutoa msaada mbegu karibia tani 8.9 kwa wakazi kwa waathirika wa mafuriko ya Rufiji. Na hii baada ya mafuriko kwamba mashamba mengi yaliingia maji, lakini sasa wakulima wengi wanarudi shambani kwa ajili ya kuweza kupanda mbegu hizi ili tuweze kupata chakula cha muda mrefu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya tunawashukuru sana Al-Hikma Foundation. Karibuni tena wakati mwingine.
Mimi kwa majina naitwa Nurdin Idi Mkumbugo, ni mratibu wa usimamizi wa shughuli za maafa wilaya ya Rufiji. Al-Hikma Foundation mmeweza kutukimbilia kwa maana ya kuja kutuletea mbegu bora kabisa, mbegu bora ya mahindi ambayo inachukua muda miezi miwili na nusu mkulima na atafanikiwa kuvuna.
Kwa jina naitwa Mwajabu Habibu, afisa kilimo kata hii ya Ikwiriri. Tunawashukuru sana kwa msaada huu mliotupatia kwa kuwawezesha kupata kwa kuwafikia wakulima wangu wa kata hii ya Ikwiriri, kwa sababu katika kata yangu kama unavyojua mashamba yote yaliyopo bondeni yalikuwa yamebebwa na maji. Kwa hiyo wakulima watanufaika sana kupata hizi mbegu.
Mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kusikia mazungumzo hayo kutoka kwa viongozi husika katika eneo hili, kama ambavyo fahamu, msaada huu hasa umewalenga wakulima, na alhamdulillah sehemu ya wakulima wapo baadhi hapa, nao tutakwenda kuzungumza nao, tusikie nao hisia zao ni zipi.
Asi tunatoa shukrani, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwa kutupatia mbegu hizi, ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mtuongezee mbegu ikiwezekana, kwa sababu wananchi ni wengi sana.
Natoa shukrani upande wetu, umetusaidia sana. Maana tumeharibikiwa sana. Mimi tu nilikuwa nategemea mwanangu kumpeleka shule baada ya kuvuna. Yaani eka 5 za ufuta zimeondoka, huo mpunga kuna eka 2 na nusu, hamna nilichoambulia. Pamoja na mahindi, yani ndo naenda kuanza moja baada ya kutusaidia hii mbegu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani sana. Maana tushapata mwanzo pa kuanzia hapa.
Tumeathirika sana na nani mashamba huko, kama mimi nilikuwa naeka karibu 8 zote zimeondoka, ya mpunga 2, ya ufuta yote, kwa hiyo hakuna kitu.
Sisi hakika tunamshukuru sana mdau wetu, shekhe wetu Hamad Al-Harith, popote pale ulipo, Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe siha na afya njema, akuepushe na maradhi yote makubwa kwa madogo. Lakini milango iko wazi kwa wadau wengine. Kishki TV tu tayari kushirikiana na mdau yoyote yule ambaye atahitaji kuisaidia Jamii hii ambayo imekumbwa na maafa haya ya mafuriko, lakini pia na Watanzania kwa ujumla katika matatizo mbalimbali. Kishki TV tuko tayari kusimamia hilo kama ambavyo tumefanikisha na kuweza kulisimamia zoezi hili la kukabidhi mbegu hizi kwa viongozi juu ya wale wakulima ambao walikuwa wakizihitaji. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Ikwiriri katika wilaya hii ya Rufiji mkoani Pwani, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.